Katika kuhakikisha kuwa jamii ya Kiislamu inapata elimu sahihi sambamba na elimu ya kiulimwengu, Sheikh Abu Talib amewaasa Waislamu kuwekeza katika elimu ili jamii iweze kuwa na uelewa wa kutosha sambamba na kumcha Mungu.
Dunia na dini hayawezi kwenda pasi na elimu, kama yule mwenye hekima aliposema maneno yake, bilmali walilmi yabni nnasu mulkahum, ni kwa mali na kwa elimu watu wanajenga dola yao.
Anasema jamii inapokuwa na uelewa wa dini watafanya vitendo vizuri tena vile alivyoviamrisha Mwenyezi Mungu na kukatazika na mabaya, huku akidai kuungana na waumini wenzao wa eneo la Ngarenaro Kiteto kujenga chuo cha Kiislamu, chuo ambacho kitaondoa adha hiyo.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika katika jamii ya Uislamu. Lazima mtu asikose ilmu alhal, elimu ya kujua mazingira yake na vile vipengele mbalimbali katika dini. Lakini kuna upande wa mirathi ya Kiislamu, kwamba mtu anapokuwa amekufa inahitajika vipi mali yake kugawanywa kwa wale waliobaki, na ni nani anayehusika kupewa ile mali, na kama anapewa anapewa fungu gani. Sasa haya yote ya kuwa na imani, kumjua Mwenyezi Mungu, hayawezi kupatikana isipokuwa lazima kuwa na kituo maalum, kituo ambacho ndani humo kutakutana na wataalamu, wataalamu wale wakawa wanafundisha na baadaye watu kujua. Kwa hiyo kwa kuona hilo, tukaona mji wetu wa Kibaya unaendelea kupanuka na maeneo mbalimbali madrasa ama vyuo vinakuwa ni vichache sana. Tukaamua kuja kushika eneo hili hapa ili kujenga madrasa haya na kuwasaidia watu katika kuwasomesha kumjua Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya wanafunzi waliopata fursa hiyo wanasema awali waliweza kwenda wilaya na mikoa ya jirani kusoma dini, huku wakiwaasa vijana wenzao kutumia fursa hii kujiendeleza.
Awali, kabla ya kuona jitihada kama hizi, elimu hii ilikuwa inapatikana mbali mno. Watu walikuwa wanafunga safari kutoka hapa kwenda kwenye mkoa wa Tanga, kutoka hapa kwenda kwenye nchi ya Zanzibar, kutoka hapa kwenda kwenye nchi ya Kenya Mombasa, kutoka hapa kwenda kwenye sehemu mbalimbali duniani.
Tutakavyoishi katika ulimwengu, lazima itakuja kufika mahala tutatoweka katika ulimwengu, kwa maana tutahama kutoka kwenye kituo hiki cha dunia tutaelekea kwenye kituo cha akhera, na kwenye kituo cha akhera maandalizi yake ni hapa duniani, na maandalizi hapa duniani huwezi ukayafanya maandalizi hayo isipokuwa ukiwa na ilmu.
Ni jitihada za ujenzi wa chuo cha Kiislamu Kiteto zinazofanywa na waumini wa dini ya Kiislamu katika eneo la Ngarenaro Kiteto na kuomba Waislamu wenzao kuungana ili kukamilisha chuo hicho. Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Sayari ya Iman.